Bana, hii hapa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamwona Ali Kiba amepata hasira na amejibishana na mtu hadharani kabisa bila kumwogopa. Na unajua kwa kawaida ya Ali Kiba ni mtu ambaye utamsema sana, lakini inakuwaga ni ngumu sana kwa Ali Kiba kukurudishia maneno. Hadi afanye hivyo ujue kabisa kwamba jambo hilo limemuumiza sana Ali Kiba. Ali Kiba ni mpole sana tofauti na wasanii wengine hapa Tanzania, na leo Ali Kiba ameonyesha kabisa kwamba jambo hili hajalipenda na ameshindwa kuvumilia. Kuna interview ambayo alifanyiwa Master J. Master J ni jaji wa BSS na kuna vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anaongelea kuhusiana na wasanii wa Tanzania kwamba kuna of course kuna sehemu ambayo wanafeli haswa kwenye kuimba live na vitu kama hivyo. Sasa huyu Master J alisema kwamba kwa mfano Ali Kiba sio mwimbaji mzuri wa live, Ali Kiba ni mbana pua. Hilo jambo limempatia hasira sana Ali Kiba baada ya kusikia kwamba yeye ni mbana pua na hajui kuimba live. Sasa moja kwa moja mashabiki wa Ali Kiba, lakini pia Ali Kiba mwenyewe amechukizwa sana na hiyo kauli ya Master J, na moja kwa moja kupitia Instagram ameandika maneno yafuatayo. Amesema, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndiye ambaye unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani na unataka tujisikie vipi sisi ambao tunakuheshimu? Unaropoka sana siku hizi. Umesahau brandi yako ambayo umetengeneza miaka mingi sana. Unahitaji kunyamaza. Sio kila kitu wanasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde. Unakosa heshima sana siku hizi, badilika, unachokifanya sio kizuri. Haya ni maneno ambayo Ali Kiba amemwambia Master J, na anasema kwamba kitendo ambacho amekifanya na vitu ambavyo anavifanya sasa hivi sio sifa nzuri kabisa, kwa sababu ametengeneza brandi kubwa sana. Unajua huyu Master J kwa hapa Tanzania anaheshimika sana kwenye swala zima la muziki. Ameanza kufanya muziki kuanzia kipindi cha miaka 1994 kule, na anafanya vizuri kabisa, ametengeneza brandi na ni mtu ambaye anaheshimika. Lakini watu wengi wanasema sasa hivi kama akili yake taratibu inaanza kubadilika, na ambaye zaidi inabadilika anaonesha hadharani kabisa. Unajua sasa hivi amekuwa akipokea comment mbalimbali kwa Instagram na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Master J sasa hivi itabidi tu apumzike, kwa sababu kuna maneno ambayo anaongea ni kama yanakosesha watu wengi sana amani, na hilo jambo moja kwa moja limemgusa sana Ali Kiba. Leo amesema hapana, lazima nikutolea uvivu na nikwambie maneno haya. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaniambia kama unahisi kweli Ali Kiba hauwezi kuimba live na unahisi kweli Ali Kiba ni mbana pua. Hapo chini hebu tukutane kwa pamoja na utaniambia, au kama unahisi kitu ambacho amekifanya Master J hapa amekosea, utaandika comment yako hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi David Chidi, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.